Na mtazamaji, sasa tumeingia katika awamu ya pili ya Sema na Citizen, ambapo kama ilivyo kawaida moja kwa moja tunaangazia mada, na mada ya leo kama alivyokueleza mwenzangu Babu ni kwamba tunaangazia suala zima la elimu, ikiwa ni pamoja na matatizo yanayokumba mtaala mpya, uchapishaji wa vitabu ambavyo vinatakiwa kutumika katika mtaala huo, na pia pengine kwa wakati mmoja tutaweza kuzungumzia kuhusu usajili wa wanafunzi ambao umeonekana kuwa kizungumkuti katika baadhi ya maeneo. Hivyo basi kupata kujua tu hisia za watu, tunakwenda moja kwa moja hadi jijini Mombasa ambako mwanahabari wetu Francis Mtalaki yuko huko apate kuzungumza na wenyeji watoe kauli zao kuhusiana na mtaala huo mpya.
Naam, asante sana. Nipo katika kaunti ya Mombasa kama ulivyoweza kusema, na hapa nipo pia na baadhi ya wazazi pamoja na viongozi kuhusiana na masuala ya elimu, na niko naye Bwana Dan Olo ambaye ni mmoja wa wanachama katika chama cha KNUT pamoja na pia ni mzazi. Wewe tueleze huu mfumo wa KNUT unaochukuliaje?
Kwanza kabisa NEMIS kwanza tulisema awali kwamba italeta tatizo kwa sababu kwanza kuna baadhi ya mashule ambao ziko sehemu ambao iko chini sana, hawajakuwa na system katika ile waveline, na vile vile imeleta shida kwa sababu ukiingiza, kuna wakati ukiingiza mtoto ama ukiingiza habari inaruka, inasambaa, na unapata kwamba juzi idara ya elimu kupitia KNEC imeweza kutumia mfumo kuchagua wanafunzi, na umeona imeleta shida kwamba mwanafunzi ambao ni kiume ama wa kike ameweza kupelekwa Aldina Visram ambao haiwezekani.
Mfumo wa NEMIS.
Pia unapata kuna mwanafunzi ambao yuko hapa yuko Mombasa ama yuko Pwani, lakini ameweza kupelekwa Baringo huko na ni day school. Pia kuna wale ambao mpaka sasa kuna mtoto ambao mpata 300 hajapata shule mpaka leo, na hiyo ni shida ambayo iko ambayo inakumba idara ya elimu na hasa katika management hivyo. Lakini ijapokuwa ni mfumo ambao mpya, najua lazima iwe na challenges kidogo, lakini tumesema lazima tumakinika wale ambao wanaweza kuangalia system, kwa sababu inaleta tata, inaleta tatizo katika njia ambao watu wanaweza, kwa mfano unaweza kupata mwalimu mzazi ameenda kwa shule za day school, lakini anataka iwekwe ile information iingize, utapata kwamba saa ingine inachukua hata siku 2 ama 3, na hapo ni mjini. Lakini je, mashambani kule kama Majakulo, kama Banga Kanda kule kama Masailand ni shida, ambao tungesema kwamba system lazima iwe upgraded, iwe inaweza kucapture haraka haraka, na pia iwe inaweza kuwa wanaweza pia kuongea na SMS ama WhatsApp ili wajue kwamba kuna shida. Kama kuna shida ambao unapata umekwama, lakini unaweza kuruhusiwa kutuma anwani fupi, ama unaweza kutumia WhatsApp ama unaweza kutumia Instagram.
Wenyewe wanasema kwamba ni mfumo ambao unaweza kukabiliana na masuala kama wale ambao wanasema kuweza kununua nafasi, na ni mfumo wa kidijitali ambao unaendana na jinsi serikali inapania kutatua masuala haya.
Kwanza, kununua nafasi ni corruption. Lazima kama Wakenya tuchukue hatua na tuweke ufisadi ni janga la kitaifa, na watu wote wachangie, kwa sababu ikiwa watu watabadilisha nia zao na dhana zao, basi itakuwa hakuna hiyo ufisadi. Kwa hivyo ikiwa bado kuna dhana kwamba kuna mtu ambao anaweza kununuliwa ama kutoa hela, basi inaonyesha kwamba ufisadi inazidi kumea tisi. Lakini tunasema ufisadi lazima tukatae. Kwa hivyo kama wewe ni Mkenya umepewa jukumu, lazima tufanye kazi, lakini tuwasema tufanye na hiyo mtandao, na vile vile tutumie manual, kwa sababu kuna sehemu ambayo haziwezi kufika, kuna wakati kuna shida na umeme, na lazima tuongee. Kama tuweza kubali tutumie simu, rununu, tutumie anwani fupi, tutumie njia yote ambayo inaweza kusaidia, ijapokuwa kwamba tuamiane ni sote, na wale ambao wako na tabia ama dhana ya kusambaza mambo ya ufisadi, lazima waache hiyo kazi ili tufanye kazi nzuri wa Kenya, ndio Kenya ni yetu.
Asante sana. Labda niweze kupata mzazi mmoja hapa pia ambaye wewe utueleze majina yako, alafu ukisonga hivi mbele kidogo tafadhali.
Hata mzazi
Alafu utueleze huu mfumo mpya wa kuweza kusajili watoto wanaoingia katika kidato cha kwanza, wewe unauchukulia vipi? Maoni yako ni yapi?
Mimi maoni yangu kama mzazi, ingekuwa vizuri. Wajua wazazi wengi bado wajui mambo ya dijitali nini, so ingekuwa ni kama wametufundisha tujue ni vipi inaendelea, sababu unaweza enda upeleke mwanafunzi wako Unaambiwa mara pesa hii, pesa hii, na huku unaambiwa shule ni free. So hatuelewi vizuri, lakini ingekuwa vizuri kama government wanaweza chukua hatua wafundishe wale wazazi ambao waelewi, ndio hiyo mambo ya corruption isiwe inafanyika.
Unahisi kwamba kulikuwa na uhamasisho ambao unahitajika zaidi?
Ya, kwa maoni yangu ingekuwa wangechukua muda, si ati haraka haraka hivi mara hii mara hii, wangechukua muda waelimishe wazazi kidogo, angalau tujue. Wajua kuna wale wazazi wajielewi, so ukiambiwa mtu fanya hii fanya haelewi, so inabidi ingechukua muda kwa government ichukue muda kiasi waelimishe wazazi ndio tuelewe vizuri.
Pia kwa wanafunzi ambao kuna shule ambazo hadi sasa wanafunzi ambao wameweza kufika shuleni ni wachache mno, na hususan wanaweza kulaumu mfumo huu. Wewe unahisi kwamba suluhu ni nini?
Suluhu I think itabidi tung'ang'ane tu nayo, itabidi tung'ang'ane nayo tu sababu ni kitu ishawekwa na government, so hakuna otherwise, lazima tupambane nayo na I think tutafaulu tu.
Naam, nikija kwako, labda maoni yako kuhusiana na mfumo huu mpya wa kusajili wa watoto wa kidato cha kwanza. Majina?
Majina naitwa Shame Mwaringa, na mfumo huu ambao wameleta serikali, kimaoni yangu mimi si mbaya, lakini si kwa wakati huu wa haraka haraka kutekeleza, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi ni kiongozi, nimepata lalama nyingi sana za wazazi ambao hawawezi fikia hata ofisi za serikali, wamekuja watoto wao wengine hawajachaguzwa shule na hizo IFMIS. Sasa nashangaa hawa watoto ambao hawajachaguzwa shule watasoma shule gani katika nchi, na ni haki yao kikatiba waweze kwenda kupata elimu. Ina maana hawatapata elimu hawa wanafunzi ambao majina yao hayakutajwa kwenye, hawakuchaguliwa shule yote.
Serikali inapania kwamba iweze kuwa na 100% ya wanafunzi ambao wanaweza kujiunga na shule za upili. Wewe na wanasema kwamba mpango huu utaenda kurahisisha shughuli hiyo, kwamba utakuwa unafahamu ni shule gani utakuwa unakwenda, alafu pia itakuwa inasaidia ile dhana ya kwamba wengine wananunua nafasi za shule. Wewe unaona kwamba njia hii si itakuwa imeweza kusuluhisha?
Hii njia haiwezi suluhisha, kwa sababu kuna mtoto ambaye anasoma Mariakani akichaguzwa shule ya Bamba itakuwa bado ni shida kwake. Watatumia kriteria gani wao kumchaguza mtoto aliyekuwa Bamba shule Mombasa na mzazi wake anakaa Bamba, hata anaula kufika Mombasa mwenye hana? Itakuwa ni shida. Huu mfumo una utata. Wangerudi tena nyuma wakaangalia mbinu za kufanya ukafana, na si kwa wakati huu haraka haraka. Wasiulazimishe kuingia haraka haraka, kwa sasa hivi wataacha watoto wengine nyuma zaidi, wengi zaidi kuliko 100% wanahitaji.
Asante sana kwa muda wako. Naam, ni maoni hayo kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Mombasa, hususan kutokana na mfumo huu mpya wa usajili wa watoto wanaojiunga na kidato cha kwanza, wengi wakionekana kukinzana na ule mfumo mpya jinsi serikali ilivyoweza kusema kwamba ni lazima utaweza kutekelezwa, na wengi wanahisi kwamba wangehitaji muda zaidi ili waweze kujifahamisha mengi pamoja na kuweza kujua ni kipi ambacho kinatakiwa kuweza kwa watoto wao kuweza kujiunga na kidato cha kwanza, na wanahisi kwamba kwa upande fulani serikali haikuweza kuwahamasisha. Kwako studio.
Naam, asante sana Francis Mtalaki, mwanahabari wetu huyo kutoka Mombasa, akizungumza na wenyeji kuhusiana na mfumo huo mpya wa kuweza kuwasajili wanafunzi katika kidato cha kwanza. Basi kupata kujua mengi zaidi kuhusiana na namna mfumo huo unavyofanya kazi na pia mengine tu ambayo yanahusu mtaala mpya ambao unastahili kuanza kutekelezwa katika shule mbalimbali. Mwenzangu Swale upande wa pili kule tayari yuko na wageni. Swale, kazi kwako sasa, wageni wako watueleze, maanake mfumo huu bado unaonekana kukanganya wengi na pia mtaala mpya, licha ya waziri kujitokeza waziwazi na kufafanua mambo kadhaa, wazazi wengi wameonekana bado wanapatwa na changamoto kuhusiana nao.
Naam, ni mfumo ambao unachanganya wengi, sio tu wazazi bali hata nafikiri wale walioko katika Wizara ya Elimu wameweza kuchanganyikiwa, kwani hawatufahamishi ipasavyo ni mfumo upi wa elimu ambao unatakiwa kufuatwa kwa sasa. Mara tunaambiwa umeahirishwa, mara tunaambiwa umeanza tena. Ni masuala ambayo tutajadili na wageni wangu Evelyn Ogendo ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu, karibu sana.
Asante.
Na pia mwalimu Tomkin Baraza ama ni Barasa?
Baraza, Mzalendo Tomkin Baraza.
Ni Baraza, Baraza Mzalendo Tomkin Baraza. Naam, bila shaka karibuni sana.
Naam.
Kama tulivyosema kwamba mfumo huu mpya wa kuteua wanafunzi NEMIS umeweza kuchanganya Wazazi na pia ni kama wizara yenyewe haina uhakika. Lakini kabla ya kuyazungumzia hayo, hadi kufikia sasa tumefikia wapi kwenye uteuzi wa wanafunzi wa kidato cha kwanza?
Naam, tunaweza sema kwamba kuna idadi ndogo ya wanafunzi ambao wamejiunga na shule za upili ikilinganishwa na miaka ya awali. Manake tumeona katika vyombo vya habari tangu Jumatatu ambapo ilikuwa ni siku ya mwanzo wao kuanza kujiunga na shule za upili, wanafunzi wamekuwa ni wachache, na inasemekana kwamba wanafunzi wengi waliweza kuteuliwa kujiunga na shule ambazo hawakupenda ama hawakuchagua.
Hawakuchagua.
Pili, labda mwanafunzi ameitwa ama ameteuliwa kujiunga na shule ya kutwa, lakini iko mbali sana. Kwa mfano, mwanafunzi ako Bungoma lakini ameitwa ajiunge na shule ya kutwa kule Nyeri. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba mzazi lazima aende amkodishie mwanafunzi huyo chumba fulani hapo hivyo. Na ikilinganisha na awali, ilikuwa ni rahisi sana kwa mwanafunzi au mzazi kumpeleka mwanafunzi katika shule ambayo anaipenda kulingana na mambo mbalimbali, tuseme kama uwezo wa kifedha, usafiri, kuwa karibu na tuseme mtoto mmoja anaweza kuwa anaugua maradhi fulani, kwa hivyo anastahili kuwa karibu na mzazi.
Karibu na mzazi.
Kwa hivyo wengi wa wazazi ndio wanasema kwamba waliweza kuidhinisha kwamba wamekubali kujiunga na hizo shule, lakini hawajapeleka wanafunzi wao katika shule hizo. Wanaongojea waone mwelekeo upi ambao.
Naam, sasa ndio hapa Evelyn unaweza kuingilia kati, labda ukatueleza ni kwa nini.
Naam.
Sasa unajua kuna jambo haijajulikana sana na wazazi na hata wale wanafunzi wenye wanaotoka darasa la 8 kuingia form 1. Sasa hii njia yenye watoto, hakuna ile maneno ati mtoto amechaguliwa shule yenye hajachagua. Sababu wenye wanachagua wanatoangwa kwa orodha ile imepelekwa pale. Ile shida wajagundua ni ya kwamba lazima kukuwe na system mpya ya watoto kuchagua mashule wanapokuwa kidato cha 8. Sababu ile statistics, ile survey nimefanya mimi na organization yangu inaonyesha ya kwamba headmasters wale wa primary schools, wazazi wameenda kule wamechagua mashule vile wamechagua, nao wanaenda pale, ile yenye wanapeleka ndani kule yenye ataenda kusajiliwa ni ingine. Unapata mtoto ako, tuseme for example, ako Kisii, amechukuliwa shule ya Mombasa, unaona, na anafaa kulingana na hii system anafaa kuenda pale. Ile swali hatujajiuliza, mbona hawa watoto wanachaguliwa kwa shule yenye hawajachagua? Hilo jambo likitatuliwa ndio itajulikana ya kwamba system ya kuchagua mashule iwe tofauti. Isiwe ati mtu anaenda pale kwa shule, wazazi, ukienda pale umechagua shule zile umechagua, au walimu kulingana na interest yao ile wanaweza kuwa, inaweza kuwa labda ule mtoto ako pale ni wake, ni wa dadake, ni wa nani, wako na uhusiano wote na wazazi wa huyu mtoto. Na wewe mtoto wako amechagua, let's say amechagua shule ile national school yenye anataka. Huyu headmaster ana change ile details. Sasa hiyo kwanza ndio nafaa serikali inafaa kuangazia. Hii system ya kuchagua mashule ndio inaleta confusion. Ndio maana hata hii NEMIS sasa hii wanasema lazima uchaguliwe through the NEMIS system. NEMIS system iko sawa, lakini sasa ile shida iko ni hawa headmasters wanaenda wanabadilisha watoto mashule, ndio maana watoto wanachaguliwa mashule ziko mbali. Hatua ichukuliwe hawa headmasters, iangaliwe system zile shule walichagua, kukuwe na system ya kurevisit.
Kwa hiyo kuna ufisadi hapa katika uteuzi huu wa wanafunzi.
Kuna ufisadi, ndio maana wanaenda hapa na hapa.
Na namuunga mkono sana.
Kwa sababu haiwezekani kama alivyosema Mzalendo Barasa, mwanafunzi ametoka kwa mfano Kisii amechaguliwa shule ya Garissa ama Mombasa.
Yeah. Utachukuliwa aje huko mahali hujachagua? Yeah, Kisii. Yeah. Mombasa. Ama Mombasa ataenda vipi?
Haiwezekani, na ni shule ya kutwa, sio shule ya malazi.
Hata nauli yenyewe.
Namuunga mkono sana madam vile amesema, kwa sababu kuna baadhi ya walimu katika shule za msingi, ili hata mimi niliwahi nitendekea nikifanya mtihani, wakijua kwamba wewe una nambari ya usajili ya kwanza index 1 na index 2, wanajua kwamba shule fulani tuseme kama ni Alliance ama Nakuru High School ama Friends School Kamusinga
Wengi sana. Inaweza kuita. Yeah.
itachagua mwanafunzi wa kwanza ambaye atapata, ambaye amechagua hapo hivyo.
Zile za kwanza. Naam.
Kwa hivyo wanasema hao wote tukiwaweka waenda Alliance ama Nakuru High hataenda, ama huyu wa pili manake wanampiku kwa alama wakiwa darasani hataenda. Kwa hivyo wanachagua, wanabadilisha. Wewe unashtukia tu umeteuliwa.
Kinyume na yale uliyofanya.
Ndio.
Ukienda kule NEMIS wakikupatia ile orodha hivyo yenyewe inaonyesha wewe mwenyewe ulichagua hizo shule hivyo.
Unashangaa.
Wakasema hapa hivi hii shule ambayo tumekupatia ilikuwa ni ya pili katika orodha yako, na wewe hata hujui iko wapi. Naam.
Na sasa tatizo hapa nafikiri ni huu mfumo mpya wa NEMIS.
Naam.
Serikali iliahidi kwamba hakuna mwanafunzi yoyote ambaye amefanya darasa la 8 atakosa kwenda kidato cha kwanza. Na sasa tunaona kwamba kumetokea mchanganyiko, kumetokea mtafaruku hapa, wanafunzi hawajui waende wapi.
Ni ngumu sana.
Na kama unavyosema ni idadi ndogo ya wanafunzi ambao wameweza kuripoti shuleni wiki hii ya kwanza ya form 1.
Nilisikia kama Jumatatu shule ya kitaifa kule Hola kule wanafunzi 4 pekee kati ya 180 ambao walikuwa wameteuliwa waende kule hivi.
Walikuwa wameteuliwa waende huko nao.
Ukienda jana labda walienda 10 hivi. Lakini ukienda shule fulani labda kuna shule chache ambapo mawaziri ama wale maafisa wa serikali wa elimu wameenda huko wakapata labda wanafunzi ni wengi. Kwa mfano mwanafunzi akiitwa kama Alliance utapata ni 100% wote wameenda huko hivyo. Lakini kuna shule nyingine iko mbali kabisa hapo hivyo. Inamfungia huyu mwanafunzi kwenda huko. Na tatizo lingine ni kwamba wazazi wengi katika taifa letu la Kenya wanaishi katika hali ya uchochole, maskini. Ndio nasema tu ndio elimu bila malipo, si elimu ya bure bila malipo. Lakini ujue kwamba kuna pesa fulani ambazo mzazi anahitajika kulipa 53,000 kama hizi shule za kitaifa na za mikoa hizi hivi. Na wazazi wengi hawawezi.
Hawawezi nao.
Angeonelea kwamba huyu mwana ndiye amepata alama 420, ameitwa Kwale High School, lakini hawezi. Kwa hivyo anasema kwamba ningeenda hapa karibu nikaomba mwalimu mkuu akanipatia nafasi mwanangu akasoma na apite
Akapata nafasi na mwanangu ili aweze kusoma na.
Alafu pole, alafu jambo lingine, unaona hii mambo ya NEMIS, unajua jambo mpya linapoingia tuseme, yani isiwapate by storm, yani ile hawajajitayarisha.
vizuri.
Na unajua tunafaa kuelewa ya kwamba si wazazi wote, hata wanafunzi wote wanaelewa hii mambo ya what can I say, the net, about the network issues. Sababu wengi wako kinyume, hawaelewi kunaenda, hata wengine hata hawezi operate smartphone. Sasa kuna hata hao headmaster wako primary, kuna wale wengine hawako computer literate.
Hata hawana hizo simu.
Sasa hii kitu unajua, kabla unajua wewe unasema unapitisha tu jambo. Jambo hili liko relevant kwa maisha yako. Wewe unafahamu umetumia, sisi wote hatuna shida hapa. Sisi hatuna shida. Sasa kuna mzazi ule hata hana simu, hata hana nini. Sasa unamuelezea mambo ya NEMIS. Ameshughulika, amepata shule, ndio hii anataka kupeleka mtoto. Tena sasa hii NEMIS anashindwa hata anashindwa NEMIS, anafikiri ni mtu. Unaona, anafikiri ni jina la mtu.
Nafikiri ni jina la mtu nao.
Sasa anapoongea kwa watu ama jina hii shule ya NEMIS, sasa wampeleke NEMIS.
Ama jina la shule fulani. Iko wapi hii?
Hata nilipata wazazi wengine wanasema, basi si wampeleke hiyo NEMIS. Aelewi NEMIS ni nini. Sasa unajua, sasa ni vizuri kuangazia pia wenye tunajua ukienda kwa soko, jua hao watu wa kwa hii soko ni kina nani. Kuna hawa hawajaiona hata kompyuta na macho yao hivi. Sasa unawaeleza lazima mtoto apitie, anang'ang'ana atafute school fees. Anang'ang'ana shule apate, amepata hizi zote. Akitaka kupeleka mtoto unamwambia juu ya NEMIS. Sasa si atanajifanya haelewi NEMIS ni nani, anafaa aende NEMIS school, NEMIS nini.
Haelewi na.
Ingechukua muda advocacy, waelezwe iko hivi, watoto wakichukuliwa itakuwa hivi, wakiitwa itakuwa hivi. Hii system inaitwa NEMIS, ina stand for this, inamaanisha hivi na hivi. Sasa hawajui.
Hawajui naam.
Na kwa kweli kwa wanafunzi wengi wenye wanapatikana kule mashinani, nimeona kadhaa hata hajui alichaguliwa wapi.
Unafikiri naam.
Kufikia jana tu hivi. Ile shule za mashinani kule hivi. Ukimuuliza akasema sijui. Unajua afadhali kitambo barua zilikuwa zinakuja katika shule ambazo walikuwa wanasomea tu hapo na aende hivyo.
Zilikuwa zinakuja katika shule ambazo
Na pia wanasema kwamba tuwe na 100% kwenda shule za upili. Wajue kwamba gharama tu ya kumpeleka mwanafunzi form 1 hata hizi extra county, county na sub county ni nyingi sana.
Ni nyingi na.
Uniform tu pekee, baadhi ya shule unapata uniform ni 20,000. Chache sana ziko below 10,000. Mambo mengine ya kufanyia mwanafunzi ni tatizo.
Ni vigumu, ni vigumu.
Kwa hivyo serikali labda ingeweza kufidia iseme kwamba kama wanataka tukue na ile 100% transition, wasaidie iwe ni uniform, yale mahitaji yote ya mwanafunzi waweze kutimiza, alafu itakuwa ni rahisi sana.
Una Waweze kutimiza. Ndio tukaambiwa kwamba ni Masomo ya bila malipo ama masomo ya bure?
Hii ni masomo elimu bila malipo, si ya bure. Unajua
Kwa sababu kuna tofauti hapa.
masomo ya bure ni kama yenye haina faida.
Kuna tofauti hapa. Watu wanasema hii free education wanaitranslate kusema kwamba ni masomo ya bure.
Ya bure. Hapana, si ya elimu bila malipo.
Wengi sana wanasema hivyo, elimu ya bure.
Sasa ukisema ni ya bure, unajua kimaana unasema kwamba haina maana baada ya kuhitimu.
Ina maana kwamba haina maana yote, wewe umeshahitimu haina maana yote. Ama wanasema bora elimu, sio elimu bora.
Unaenda tu huko unaozea huko hivyo. Bora elimu.
Kwa hiyo ni maswala ambayo nafikiri yanahitaji mjadala. Unadhani kwamba Evelyn, unadhani kwamba mfumo huu wa NEMIS umeharakishwa, labda ungepata muda kidogo wa kuelimisha wananchi
Mi kwangu imeharakishwa sana, ingepewa muda ndio unajua saa hizi wakisema tu mambo mingi, ile shughuli wako nayo si ya kujua mambo ya NEMIS. Ile shughuli wazazi wako nayo sana sana wengi, mtoto wangu nitapata wapi pesa, nauli, fees na vitu zingine.
ya kutafuta fees?
Sasa ukimintroducia stress zingine tena inakuwa mambo zingine. Ingepewa tu muda wa wazazi, naona wakiwa hata sasa wanaitwa Parents Day, wanaitwa sasa kwa mashule zao, hawa wako class 8 saizi. Wazazi wanakuwa prepared kwa zile forums. Wakishakuwa prepared kwa zile forums, sasa tukiingia mambo kama hii anakuwa ameelezewa. Atakuwa ameelezewa, wenye waelewi wanaelewa kwa lugha yao, wanaelezwa tu vile watapata hii information.
Ameelezewa.
Lakini sasa imefika wakati ya kwamba hata hao maheadmaster wengine hawajui NEMIS ni nini, hawajui kuoperate computer.
Hawajui mfumo wa NEMIS unafanya nini. Naam, tusikilize Waziri wa Elimu Amina Mohamed wakati fulani akizungumzia kuhusu mfumo huu wa NEMIS.
The enrollment of our Form 1 students is working very well. We're very satisfied with registration as far as the national schools are concerned, the extra county schools are concerned, and the county schools are concerned. And now we are urging the sub-county schools as well as the private schools to quickly upload the information on registration and enrollment so that we can capture all this information in NEMIS.
I didn't know about the NEMIS number at all until I got this admission letter, and on the form it required a NEMIS number. So at first I thought, because they said the Form 1 selection is done on the NEMIS and we downloaded our admission letter from the NEMIS, I thought we shall get it from there. But when I reached the school, I was informed the NEMIS number was already with the primary school and we needed to get it. So that's when I had to call back to the primary school to get the NEMIS number. And so I feel there's need to share more about the NEMIS, particularly from the very basic primary school, so that parents can know what that is and maybe just more information about the NEMIS and how it links to the NHIF and what's the role of parents in that.
Naam, hizo ni taarifa za hapo awali. Waziri wa Elimu Amina Mohamed hapo akisema mfumo kulingana na yeye anasema unafanya vizuri na umepokelewa vizuri.
Naam, kusajiliwa kwa wanafunzi ukienda saizi ni haraka sana. Ataangalia kama yenyewe ameweza kuteuliwa au la. Lakini tunazungumzia juu ya wanafunzi ambao hawajajiunga na shule za upili hadi sasa. Tuseme wanasema kwamba ukitaka kubadilisha shule uende kwa ile shule ambayo unataka, upeleke huko hivyo maombi yako hivyo. Lakini wacha nikwambie ukweli ya kwamba kama tuseme shule inapendwa sana, tuseme kama Alliance, ukienda huko utapata orodha ya zaidi ya 1000 ya wanafunzi. Wanakuambia ukifika hapo hivyo, weka hapo hivyo, tutaangalia. Lakini
Na pia kuna mwalimu mkuu ana mapendeleo yake pia.
mwalimu mkuu ako na wajibu wa kuteua kati ya wale wanafunzi na kuwaingiza kwenye ile system, ule mtandao. Kisha Jogoo House ndio sasa wanaidhinisha kwamba hivyo. Si wanafunzi wote ambao usiseme kwamba ukienda State House Girls ama Kenya High ati kila mtu utawekwa kwa mtandao.
Ni kwamba ati kwamba utapata hiyo nafasi
La. Sasa wazazi wengi wamengoja kwamba wacha wao wanafunzi wengine waripoti, anangojea kwamba atapigiwa simu kutoka Precious Blood ama kutoka Nakuru ama wapi hapo hivyo.
Na hata mwalimu mkuu
Unaongojea, ukienda unasema Wanafunzi wote walikuja.
Wanafunzi wote wamekuja na
Na mwanafunzi pia anaathirika kisaikolojia. Kwa sasa hajui wenzake wameenda shuleni, lakini ako tu nyumbani tu hivyo.
ndio. Hajui aende wapi kwa sababu bado anasubiri, yuko nyumbani.
Naam.
Na pia mwalimu mkuu anaweza kuwa na upendeleo wake, kwa ukipeleka maombi kama hayo atachagua, atapigiwa simu hapa na hapa, watu fulani fulani, aambiwe awaingize kwenye hiyo system, alafu wao wengine ambao kina Yahya hawajulikani wawachwe nje.
Upendeleo wake. Naam. Alafu awaingiza hapo hivyo.
Tumeshashuhudia kwa sababu hata sisi nafikiri ni wazazi wengine, kwa hiyo tunajua, angalau hatutaki kuyasema sana hewani, lakini yametutendekea katika baadhi ya
Naam. Yanatendeka, yanatendeka. Wanakuambia tu subiri tu tuone wakikubali huko, lakini unajua shule iko na wajibu wa kuweza kuingiza wale wanafunzi ambao wametuma maombi hapo kwa mtandao.
naam. Kwa hiyo ni upi mfumo bora hapa Evelyn? Mfumo wa NEMIS ama ule ule wa zamani tu kwamba kuna watu wanateuliwa kutoka Kenya National Examination Council, wanakaa na maheadmaster kutoka shule fulani wanachagua watu?
Mi ukiniuliza, NEMIS iko sawa sana, iko sawa sana, lakini ni muda wake wa kuharakishwa. Lakini hiyo ndio system nzuri, ile ina make sure ina capture wale watoto wote wamefanya mtihani through that system. At least kila mmoja hiyo system itakuwa able kusema nani hajapata shule, nani aliketi mtihani na hajapata shule. Hiyo ni system nzuri. Ubaya ni kuharakishwa. Hiyo ni system nzuri, itasaidia, tuseme ingesaidia wao wenye wameingia wakati huu, sababu wangepata muda wa kuelezea wazazi Kenya mzima waelewe hii system ni nini na mbona inaitwa NEMIS, itakusaidia vipi. Ndio hata hao wenyewe unajua saa hizi wakitaka kuingiza watoto wao kwa hiyo system ni kwa sababu hataki mtoto wake akose shule, hajaelewa maana mbona anafanya, yani inafanya hivi na vile unaweza kuwa unafuata tu rules to the letter ndio usipate punishment ama nini. Hawaelewi NEMIS ni nini, hawaelewi itawasaidia nini. Hiyo ni system nzuri sababu ita capture mtoto vile umesema mambo ya NHIF, mambo vile mtoto anakuwa tu vile anaendelea na elimu yake, lakini sasa ni vile matayarisho yake hayakufanywa, na siwezi sema kumechelewa. Unajua obviously system yote kuna teething problems. Wacha tu assume hii ni teething problem, lakini sasa waziri mkuu ataangazia hii maneno, aangalie, ajue ya kwamba advocacy inahitajika, inahitajika ndio sisi wote we move at the same pace. Yeah.
Kwa hiyo kila kitu inaonekana kwenye Wizara ya Elimu kimeharakishwa, kwa sababu hata huu mfumo mpya wa elimu ni wangapi wanasema ni 6, ni 6, ni 2 2 2 3 3 6, kitu kama hicho.
Wengi hawaelewi. 2 2 3 3 2 6 3 3 hivyo hivyo.
Kitu kama hicho pia.
Hivyo hivyo hivyo.
2633.
Kitu kama
Hiyo NEMIS ndio vile amesema ni mzuri sana. Lakini pia kuna njia nyingine pia ya kuweza kujua idadi ya wanafunzi ambao wamejiunga na shule za upili. Baada ya usajili wanafunzi kujiunga na shule za upili. Hawa wako kwa NEMIS huko waliteuliwa ama hapana, tuseme kwa mfano si wana index numbers, nambari zao za usajili.
Za usajili na
Wanafunzi waruhusiwe kwenda hizo shule ambazo wangependa ama walimu wakuu wamewapatia barua. Kisha akishasajiliwa waingize kwenye mtandao waseme kwamba index number fulani washateuliwa, ashapata nafasi hapo hivyo.
wameshachukua.
Na bila shaka watajua ni wangapi ambao hawajajiunga na shule za upili.
Lakini tena tukisema ati mwanafunzi aende ile shule amechaguliwa, shule zingine zenye hazipendelewi zitaendwa na nani? Hiyo unajua iweze kuwa ati mtoto aende ile shule yenye anataka. Sasa unajua kuna zile favorite schools, everybody anajua. Hata niwe na marks 200 nitataka kwenda Alliance Girls, Alliance Boys, maybe Kenya High, such kind of high end schools. Sasa tukisema ati lazima kukuwe na mfuatilio, lazima mtu awe na process ile ya kufuatilia, like hii shule this marks, na unaweza kuwa kuna marks, kuna kila kitu, lakini students wamejaa kule.
Na hata sasa walimu wakuu fulani wanalia kwenye shule hizi za umma kwamba wanafunzi wamekuwa wengi na madarasa hayatoshi.
Ndio nilikuwa nasema
Hayatoshi.
unaenda shule unapata wanafunzi 500.
Saa hizi ndio utajenga.
Ndio nilikuwa nasema kama ni shule fulani tutumie mfumo kama wa awali.
Huwezi ukajenga kwa muda wa
Baada ya wao kujiunga na shule hiyo waweze kuwekwa kwa system, ithibitishwe kwamba kama ina capacity ya wanafunzi 400 ama kama Marande kuna capacity wanafunzi 600 au 600 wakishajiunga waweke kwa system. Ijulikane kwamba wanafunzi 600 waliofanya mwaka uliopita wakaapa hivi, na huyu mwanafunzi alipata hii alama akaapa hivi, na wangapi ambao hawajajiunga na shule za upili. Hawatachukua tu kila mwanafunzi. Lakini tukisema hivyo utapata kuna baadhi ya shule huenda hii hata iko shule nyingine kuna idadi ndogo, lakini wanafunzi wengine wamezuiwa kuingia kwa shule hivyo.
Kwa hivyo mwalimu mkuu hawezi kuwa na uwezo wa kuweza
Hawezi kuwa na uwezo.
Lakini vile nilisema hapo awali, unajua unaona sasa kama saa hizi wale principals wa high schools najua saa hizi wako na stress mingi sana.
kuwateua.
Sababu kama wale wengi mi nilikuwa nasikiza wenye wamepata above 400, kila mtu alikuwa anaenda national schools just like last year. Lakini sasa inakuwa kuna zile national schools ziko kwa favorite list. Kuna hizi zingine zilikuwa upgraded, zilikuwa extra county. Sasa unaona mtoto akiitwa kwa ile shule na ni national school bado hajaridhika. Na sasa kama hajaridhika, lazima kukuwe na mwongozo na hawa wapewe standards, like one class is supposed to have this number of students, isipite wale wapati principals wapatiwe guidelines.
Kiwango cha kimataifa wanasema ni darasa moja linatakiwa kuwa na wanafunzi wapatao 30 hadi 35.
Naam.
Wasizidi hapo ili kuweza mwalimu kuconcentrate kwa hawa wanafunzi.
Yeah.
Lakini sasa utapata labda darasa moja lina wanafunzi 40, 45 ama
Hata 60
50, 50,
60 ama 60.
ni nadra sana kupata shule za umma
50, 60. Ni pressure ile inakuwa pressure kutoka sisi public.
Ambazo zina wanafunzi chini ya 50.
chini ya 50. Ni nadra sana, ni nadra sana. Hata huko Alliance huko hivyo ni nadra sana kupata darasa moja liko na chini ya wanafunzi 50.
Ni uwezi pata hiyo
Kuna madarasa yako na 60,
Na kuna stream tatu labda ama mbili.
kuna mikondo 8, 8.
stream pale zinakuwa 10 ama 8.
Kama Alliance kuna mikondo 8, 8 streams. Na unapata wanafunzi wenye wamejiunga saa hizi na form 1, they are over 400. Ukienda Alliance Girls, they are over 500 students wamejiunga hapo hivyo, 60 hapo hivyo.
Kwa hiyo darasa moja linaweza kuwa na wanafunzi 50, 60.
Sasa hata mwalimu hawezi pumua bwana.
Kwa hiyo
Hawezi pumua.
huyo aliokaa huko nyuma, yule yuko nyuma kabisa ya darasa hapati
Anapata ndio, lakini mwalimu anakuwa na kazi nyingi sana, kazi nyingi sana kuweza
ile anakuwa na kazi nyingi. Na
Lakini unajua ni vile sisi, unajua mbona hizi shule zinajaa hivi?
kuwahudumia hao.
Kwa sababu sisi wenyewe sisi ndio tumeleta haya maneno yote, sababu tunaangalia tu shule moja, hii ndio nzuri. Sasa mwanafunzi hata ajiangalie yeye mwenyewe in that ni akili yake, ni werevu yake itamweka pale, ndio itamwezesha kupita.
tunasema hii ndio shule nzuri.
Wanafikiria kupita it has to do with the school.
Ni kwenda lazima uende shule nzuri ambayo inajulikana Maranda, uende Shimo la Tewa, uende
Yeah, lazima iwe shule fulani. Yeah.
Na kuna mwanafunzi alipata alama 200 na ngapi na 80 na kitu, akapata ondoa day school. Uliona waziri akitoa akitangaza KCSE. Kwa hivyo popote tu mwanafunzi anaweza soma, lakini pia tuangalie pia vigezo. Ndio tulikuwa tunasema kwamba kama mwanafunzi ako Nakuru alafu ameitwa day school Nyeri, is it practical? Day school, it has happened. Aende huko day school, akodeshe nyumba.
Si ni sababu ya hizo confusion.
Ama mwanafunzi wa kike ameitwa kwenye shule ya wasichana.
Hiyo NEMIS. Kwa shule ya wavulana hapo.
Yeah, imekuwa hivyo.
Kwa sasa anaongojea NEMIS warekebishe. So, kisaikolojia anaathirika.
Mwanafunzi ambaye hasikii ni kiziwi ameitwa shule ya watu ambao watu wazima wameitwa kwenye shule ya watoto walemavu, unajua.
Ama wazima nao wameitwa ya visiwa hivyo.
Unajua, alafu
Kwa hiyo ndio nikasema kwamba inaonekana wizara nzima ya elimu imechanganyikiwa.
iko mchanganyiko sababu hata hawa unaona hawa sasa principals, kuna zile upcoming schools, unaona kuna zile upcoming schools.
Kwa sababu naam.
Hiyo ni jambo inafaa kuangaziwa sana, sababu ndio inaleta hii confusion. Unaona unaitwa girls school, sijui unaitwa shule gani, day school huko, sababu huyu anakuja tuseme ma principal wa hizi mashule upcoming hakuna watoto. Sasa unajua wana approach our headmasters wa primary school. So nirushie hii namba, nirushie hii namba. Akienda shule kaa 10 ako sure ataitiwa kutoka, kuna wale atakuwa amechaguliwa waende shule yake.
Atakuwa amechaguliwa waende shule yake, naam.
Sasa hiyo kipindi isipotatuliwa, ndio maana hii confusion iko. Hata shida kubwa sana si NEMIS. Shida kubwa inaanza pale wanapochaguliwa, wanapopelekwa kwa mashule. Shida hata kubwa si NEMIS.
Kitu kingine pia naweza ongezea Bwana Swale, hii NEMIS inatumiwa na watu, ni watu ambao wanaingiza kwenye kompyuta. Tuseme kama ni mwalimu shuleni, huenda hata ya makosa yamefanyiwa na afisa fulani, amesema kwamba huyu mtoto ni msichana, kulingana na ukienda kwa NEMIS hapo ndani hapo kwa mitambo hivyo utaona hivyo. Unajua kompyuta inafuata tu maagizo ambayo umeyapatia hivyo. Kwa hivyo watu tunaweza kuwa tunalaumu wizara, waziri wa elimu ama katibu, lakini wale watu data captures, wale ambao wanaingiza ujumbe katika ile kompyuta, huenda walifanya makosa.
Amefanya hivyo na ukifanya kompyuta akasema kwamba huyu ni mvulana, huyu msichana, ya kibinadamu.
Kwa inaweza kuwa ni makosa, inaweza kuwa ni makosa ya kibinadamu.
Human is to error.
Kwenye mfumo mzima lakini mwalimu,
Naam.
tunaona kwamba huu mfumo mpya tulikuwa tunazungumzia kwamba mfumo tufuate ule mfumo bado wa elimu wa zamani wa 844, huu mwingine uahirishwe kidogo mpaka mwaka ujao 2020.
Karudishwa.
Tukaambiwa kwamba mara kidogo tunasikia matangazo tena kutoka kwa Wizara ya Elimu kwamba hapana, mfumo huu lazima uanze mwaka huu.
Hiyo imechele, hii iwezi ingia kwa hiyo system.
Uanze tena mwaka huu 2019.
Imeanza sasa, imeanza tuna
Huoni kuna kuchanganyikiwa hapa?
hapo hivyo kusema kweli watu wamechanganyikiwa sana.
Sasa mzazi sasa hapa ndo nafikiri ndio amewekwa kwenye njia panda kwa sababu hataelewa.
Wawe wazazi, wanafunzi na umma kwa jumla. Njia panda hivyo. Manake wengine walikuwa wamenunua vitabu, sasa wakiambiwa vitabu tu.
Wameshanunua vitabu vya zamani, ndio nilikuwa nakuja kwenye swala hilo. Wengine wameshanunua vitabu vile wakati wengine walijua wanafanya shopping zao wakati kabla wa mwaka uingie.
Naam.
Walinunua vitabu vya shule kabla watoto walivyofunga wakati wa Disemba.
Walipofunga.
Sasa inafika Januari, matangazo mengine kwamba hapana, hivyo vitabu ulivyonunua hivyo havifai. Sasa tuendelee na mfumo mpya ambao vitabu vinatakiwa tena vipa. Huoni ni mzigo kwa
Mzigo mkubwa sana kwa
wazazi na
wazazi, hata wanafunzi na Kenya kwa jumla.
kwa sababu kama tunavyosema wananchi wengi wa Kenya wanaishi maisha ya uchochole.
Unajua sekta ya elimu ni sekta muhimu.
Sasa anunue vitabu mara mbili, atavipeleka wapi hivi vitabu ambavyo
Kisha unaona vitabu vipya vimezinduliwa juzi, wakasema kwamba hivyo ndivyo inastahili kununuliwa hapo hivyo.
vimezinduliwa juzi? Karibuni milioni 3 vimepelekwa katika baadhi ya kaunti mbalimbali.
Hapo kuna mchanganyiko, lakini pia ikumbukwe pia serikali imesema kwamba kuna vitabu pia itaweza kupeana kwa shule.
Si hao ndio utapeana tu.
Sasa ikipelekwa hapo hivyo, wacha serikali igharamike, lakini siku zijazo tujaribu kuwa makini sana. Ndio tungali hapo chini mwanzo, grade ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Watoto Evelyn, watoto walioko darasa la ama grade ya 3 sasa, ambao wanatakiwa kwenda grade ya 4, walikuwa grade ya 3 mwaka jana.
Preschool. Preschool ni preschool ni
Kuna hizo grade walikuwa wanaweka kwenye mfumo mpya wa 2 3 3 6.
Naam.
Kuna vitabu vilikuwa vinakosekana vya grade 4. Vilikuwa vipo vya grade 1 2 3 mpaka grade 4 hapa hakuna vitabu.
Hakuna hivyo, lakini tunaambia kufikia tarehe 15 vitakuwa.
hiyo ni lack of preparedness. Unajua, na hata mimi unajua uwezi ustuki, unajua kitabu si kitu utasema uende upakuliwe hivi uende uchote tu. Kitabu ndio iwe kitabu, lazima iandikwe na watu, lazima ikaguliwe, lazima ifanye mambo mingi. Lakini sasa kama kuna hiyo delay, hata mi husema saa zingine okay, watu wengi wanalaumu waziri. Inaweza okay, ukiwa kiongozi wewe ndio unafaa ku make sure hii system
Mimi mwenyewe ni mwandishi wa vitabu watoto wanasoma.
Naam.
Tulikuwa tumemuita mchapishaji mmoja hapa aweze kutuwakilisha kutoka Kenya Publishers Association, lakini naarifiwa kwamba hatukuweza kumpata kwa muda mwafaka kwa leo.
Naam.
Angekuja atuelezee, lakini ninavyoelewa ni kwamba waliitisha muda kwamba kuchapisha vitabu vya grade moja ama darasa fulani wanahitaji kama miezi 3.
Mitatu hivyo.
Lazima watu kama sisi ambao ni waandishi wa habari tuandike miswada, tuwapelekee wahariri wapitie,
Upitie wahariri.
wa evaluate, wakae chini,
wakae chini, wa evaluate, wafanye design na nini ndio kitabu kitoke. Wanataka ile kuharakisha kabisa ni miezi 3.
Unajua
Waliambiwa matangazo haya kwamba mfumo mpya umerudi tena, nafikiri ni huu mwaka kabla ukienda kwanza.
Naam. Unajua Kenya ni heri punda afe lakini mzigo ufike.
Sasa je, hapa katika hii miezi 3 itawezekana kweli vitabu hivi viweze kuwafikia wanafunzi?
Ni vigumu, ni vigumu.
Kwa hiyo itabidi wanafunzi wasome kutumia vitabu vile vya 844.
Ni vigumu. Watumie hata ukienda katika shule za sekondari wamesema ndio. Tunapongeza pia wizara ya kuweza kusema kwamba watapatia set books ile vya Kiingereza Kiswahili. Lakini wanafunzi washajiunga na kidato cha tatu na cha nne. Private school saizi wameanza kuchambua. Ukienda saizi public schools unapata wanafunzi wanasema wizara ilisema tutaletewa set books. Hajanunua.
wanangoja introduction.
Kwa hivyo unangojea paka vile wizara itatuma hivyo vitabu, ndio unaona sasa mnakawia kukamilisha silabasi.
Ni kweli.
Kwa hivyo ni vizuri kuweza kuweka mikakati mapema. Hivi vitabu ingekuwa Disemba, kila shule imepewa vitabu, wanafunzi wakifungua tu hivi, kila mtu anakaa video zake.
Ingekuwa kila mtu amekuwa wanasema kwamba ingekuwa kila mtu amejipanga.
Naam.
Na mtazamaji unaendelea kutazama Sema na Citizen, ukiwa na mie Swaleh Mdoe hapa studioni nikiwa na wachanganuzi wa masuala ya elimu Evelyn Ogendo ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu pamoja na Tomkim Baraza mzalendo ambaye yeye ni mwalimu Wa miaka mingi. Kwa hiyo tunajadili kuhusu swala hili. Tutarudia mada yetu hii baada ya muda usiokuwa mfupi ili tupate fursa ya matangazo kutoka upande wa pili wa studio.